Bonjour, bonsoir, jambo mahali popote unanifuataka ndugu zangu. Tunaendelea kukutilia remede yenye itakusaidia mu shida au maprobleme mbalimbali. Leo tunakuletea remede toujours always ya kufanya nini? Ya kupunguza tumbo. Kama unajijua uko na tumbo kubwa yenye haiko ya magonjwa, ya bunene tu, umenenepa sana na tumbo imekuwa kubwa, tuko natafuta namna ya kukuonesha nini yenye unaweza kufanya juu tumbo yako ishuke. Unapasha kufanya kitu au dawa yenye kwanza itaanza clean au kusafisha tumbo, kupunguza ile mafuta yenyewe inakufanya unenepe sana. Juu wakati mnakulakula mabitu, mavideo mingi nimesema vitu vyenye biko nafanya mutu anenepe sana na tumbu. Kuko bunene ingine ni bunene ya familia, donc iko hereditaire, lakini kuko bunene ingine yenye najitokeza tu ghafla yenye haiko mufamie. Ile bunene ni bunene ya mbaya. Mtu anapasha kunenepa normale, lakini ukishanenepa sana na lutumbu lunakuwa kubwa sana, haiko mzuri. Donc bunene ya chakula haiko bunene ya mzuri, paske bunene ya chakula ile wingi wa sukari yenyewe iko natoka machakula zenye uko nakula, kalite ya chakula yenye uko nakula inakufanya kwenda kutengeneza mafuta mingi ndani ya tumbo au ndani ya mwili, njo inakufanya kunenepa, tumbo inakuwa kubwa. Saa gisi ile foto nimekutilia pale umeona. Kwa hiyo kama unaona unakuwa mwa ile hali, unajikuta uzito inakuwa mingi, unaanza sama kujishindwa na kutembea juu unakuwa munene kwa hali yenyewe haukukuwa natarajia. Juu ya nini? Juu ya hali au kalite ya machakula yenyewe uko nakula. Paske kila chakula inakuwaka na toa ya sukari ndani yayo. Wakati uko nakula chakula yenye sukari iko ya mingi sana inapitapita na mambo mengine mingi, machakula makopokopo, ma fast food, itaenda kukukrele magonjwa au itatengeneza mafuta. Wingi wa sukari inatengeneza mafuta ndani yako, njo inakufanya sasa lutumbu lunakuwa kubwa. Unaona? Kwa hiyo sasa utaenda kutengeneza hii dawa kama unahitaji kweli tumbo yako na uzito yenye uko nayo iende kupunguka. Iko simple. Hii ni chakula na ni dawa. Kila siku mimi nakwambiaka ni kesio ya mtu kujua kama hii inaweza fanya nini, paske bengine banajuaka tu mafrui ni kukulakula tu, oh tukulekule tu. Haiko kukulakula tu, haiko kukulakula tu, abakulake kulake tu. Hii mafrui ni chakula na ni dawa. Hata hii dawa ya matablete makomprime mingi kuko yenye banaitengeneza na hii mafrui, hii matunda. Kwa hiyo sasa kitu kenye unaweza kufanya ni hiki hapa. Utakamata anana yako, unaweza kutia hata anana mbili juu mi natia hii kipande tu kwa wewe mwenyewe uko na hii shida, uone jinsi yenye unaweza kufanya itakusaidia kupunguza uzito na tumbo, kuklini au kusafisha tumbo yako, kuchoma ile mafuta ndani, ile mchanganyiko wa hii matunda, ile anana, mai ya citron au lemon, tangauzi, concombre. Hii iko naenda kusaidia kwenda kuchoma ile mafuta, kubichoma. Wakati itabichoma njo bitatoka, afu utajikuta uzito inaanza punguka na utajikuta lutumbu lunaanza pia kupunguka. Utakamata anana yako utamenya mzuri, unaweza kamata hata anana mbili juu utengeneze juice ya mingi au dawa ya mingi yenyewe itakusaidia. Ukishamenya ile maanana, utakamata maganda ile ya anana utaisukula mzuri kwanza, mbele umenye usukule anana yako. Pili utamenya, kisha kumenya unakamata ile maganda unaitia ndani ya chungu, kisha unaichamusha. Wakati uko unachamusha, utaendelea na kukata tangausi.
Utatia kiasi kia tangauzi, utakamata concombre pia utatia, kisha itakuwa tayari kusaga. Utatia ndani ya mashini ya kusaga. Ukishatia ndani ya mashini ya kusaga, sasa utachunga iyi maganda ya anana au pineapple itokote. Ikishachemuka njo sasa utakamata ile mai ya moto yenyewe imechemuka ndani ya maganda ya anana, utaongeza ndani ya ile mashini. Avant usage, manake mbele usage, utakamata hivi. Umeona mie nimeenda kukamata siasaga, nimeenda kukamata hii maganda ya anana yenyewe nilitia kumoto. Nataka kukamata, nitaishusha afu nitachunga mpaka ienee 25 minute hivi juu ipole, isiwe moto sana. Unajua hii mashini ni mashini ya plastiki. Ikishapola njo nitakamata hii mai nitamimia mule ndani ya mashini mbele nisage. Hapa mimi nazima moto, mie naanza kuvitosha hapa sasa. Mie nakamata mai na mimia, unaona nilikuwa siasaga, ilisha pola. Sasa nimekamata mai mie na mimia sasa ile mai yenye nilipiga na maganda ya anana hivi, nimemimia ile mai sasa, njo mimi nafanya nini? Nakuwa naenda kusaga matunda yangu au dawa yangu. Manake ni matunda na ni dawa, lakini hapa kama unaifanya hivi inakuwa nini? Inakuwa dawa. Sasa mimi nasaga. Nawaza unaona process yote gisi inaendelea. Nilimenya anana, nikakamata maganda nikaichemusha, kisha kuchemusha inachemuka kabisa msante grain, nikachunga inapola. Mie na mimia sasa mwa ile anana, concombre, tangauzi na ndani ya mashini nimemimia ile mai, njo nimesaga sasa. Hii njo dawa yenyewe tenda kupunguza tumbu yako. Hapa imekuwa tayari, mimi nataka kuchuja. Ukishaitengeneza hivi unachuya sasa. Sasa unaona kala au couleur ya mai yenyewe iko natoka. Hapa mimi nachuya. Nakwambia hii ni dawa ya nguvu sana. Hii utaitumia kwa muda wa miezi 4, paske ulishakuwa na tumbu siku mingi. Miezi 4 kama utakuwa na uwezo uitumie miezi 4. Ukishaisaga hivi unakamata sasa ile mai ya citron, mai ya lemon, unachanga sasa hapa ndani. Una mix sasa na maji ya lemon. Unaona lemon nilikamulia nje. Una mix na mai ya lemon sasa njo unachaga. Manake hapa inakuwa tayari. Hii dawa uende kuitumia kwa muda wa miezi 4, tumbo yote itaenda isha. Manake itaenda choma ile mafuta yote ndani ya tumbu. Itakusaidia pia kupata appetite ya kula sana, itakusaidia kupunguza magonjwa ya mingi. Tunamaliza. Kwa hiyo share video kwa mtu mwenye iko na probleme ya tumbu, iko na probleme ya uzito, itamsaidia. Kama hauyajiabone, ujiabone, usubscribe, finyanga ile kengele iko pale pembeni au cloche de notification ili tukitia video ingine usikose. Ni dawa ya nguvu, unaona yangu mimi naifanyaka iko pale. Bye, ciao.